Hii ni Malezi na Asfar. Tunalea watoto, tunajenga taifa.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Mimi naitwa Asfar na hii ni Yajue Yaliyojificha. Unajua, mara nyingi tunalaumu watoto wana tabia mbaya, watoto wanaharibika, lakini saa nyingine watoto unajua hawaharibiki kwa bahati mbaya, wanaharibika kwa sababu sisi tunakuwa hatuna miongozo ya malezi. Tunalea tu watoto wanakuwa, siku zinakwenda, ukitamaka watoto kwa watu wazima. Na ukitaka kujua ukweli wa hili ninalokuambia, hebu waulize wazazi ambao wana watoto washakuwa vijana, tashakuwa miaka 14, 15, au wana watoto washakuwa watu wazima zaidi ya hapo, watakwambia siku zinavyokwenda haraka haraka, na kama huna mikakati maalumu, ndio hapo mambo yanapokuwa magumu. Kwa hiyo, na hili ndio lengo la kipindi hichi cha Yajue Yaliyojificha, kusaidiana kufichua yale ambayo wengi hatuyajui, kama kuna habari mbalimbali zimetokea katika malezi, ikiwa nzuri au mbaya, na jinsi gani zimesaidia kumjenga au kumbomoa mtoto. Basi tuje hapa tushirikiane kwa pamoja, uniambie hadithi hizo, halafu kama kuna cha kujifunza tujifunze, na kama kuna cha pahali pameharibika basi tuelimishane ili tuweze kurekebisha, isiwe matatizo ambayo wamepitia wazazi wetu, tumepitia sisi, waendelee na watoto na wajukuu kupitia. Tujifunze ili kila kizazi kinachokuja kipate malezi bora na maisha bora kuliko sisi. Unajua, mara nyingi mzazi akiwa hajui kama kuna tofauti baina ya kulea na kufunza, huenda mkanganyiko katika malezi ukaanzia hapo. Na mara nyingi watoto huwa hawaharibiki kwa bahati mbaya, wanaharibika kwa sababu wazazi tunakosa kujua tofauti ya kumlea mtoto na kumfunza mtoto. Kumfunza mtoto ni kumfundisha yale mambo mazuri, na kumlea inawezekana ni kumpa chakula, pahali pa kukaa, ukamsaidia katika baadhi ya mambo yake, huko ndio kumlea. Sasa wataalamu wa malezi ya watoto wanatuambia umri wa mtoto miaka 21 ya mwanzo ya maisha yake ni muhimu sana wa wewe mzazi au mlezi kujua kitu gani unafanya katika kila hatua ya maisha mtoto anayokuwa. Kwa hiyo katika hii miaka 21 wataalamu wameagawa katika masaba matatu: saba la mwanzo, saba la pili na saba la tatu. Saba la mwanzo ni mtoto kuanzia kuwazaliwa mpaka miaka 7. Katika kipindi hichi mtoto anatakiwa kupendwa, kuonewa huruma, kucheza naye, hata vile mara kashika kile, kavuta kile, mara kaharibu kile. Vile ndio njia ambayo mtoto anajifunza na inamsaidia pia kukuza ubongo wake. Kwa ukimwona mtoto wako heshi mara kavuta kile, mara kavuta kile, mara sijui kamwaga maji, basi ujue kwamba ndo akili zake zinafanya kazi. Saba la pili ni miaka 7 mpaka 14. Katika kipindi hichi ni muhimu sana umfundishe mtoto wako kila kitu unachotaka kumfundisha katika maisha, basi mfundishe kitu katika miaka 7 hiyo. Umhimize kwenda skuli, umhimize kwenda sehemu za dini, umhimize kujifundisha mambo ya nyumbani kama kupika, kufagia, kufua, kutandika kitanda chake. Yani ile stadi za maisha umfundishe katika kipindi hichi, umfundishe tabia nzuri. Kama mtoto ana tabia mbaya, basi kipindi hichi ujitahidi kumsaidia kuzirekebisha zile tabia. Hichi ni kipindi muhimu sana katika malezi. Yaani mtoto kumjenga yake na kubomoa inategemea na hili saba la pili. Unaweza kusaba la mwanzo umefanya kazi nzuri, lakini ukaendelea kumdekeza dekeza kwenye hili saba ya pili, hapa ndo kuna tatizo. Kwa hiyo kusaba la mwanzo unaweza kukaa ukacheza cheza naye mtoto. Mchezo wote tunaofanya na watoto, akifika katika hili saba la pili, tuhakikishe tunakuwa serious katika malezi na tunajifundisha malezi kutokana na dini zetu, katika tamaduni zetu, na pia katika kusoma au kusikiliza vipindi kama hivi vya malezi. Na saba la tatu ni kuanzia miaka 14 mpaka 21. Kipindi hichi mtoto anaona marafiki zake ndo bora, ndo anaanza kujiona yeye tena kama ndo kishakuwa kisichana au kivulana tena hapo. Anataka kuwa huru, anataka kujiamulia maamuzi yake mwenyewe, lakini kipindi hichi bado hajawa tayari. Anahitaji usimamizi wako, anahitaji mwongozo wako ili aweze kukua vizuri. Sasa ikiwa kwenye saba la pili umefanya kazi yako vizuri, basi saba la tatu utamuona sasa kama ulifundisha awe na tabia nzuri, utaona zile tabia nzuri. Ulikuwa mtoto asikii, mtoto afanye nini? Zile tabia, yale mambo ulikuwa ukimfundisha utaanza kuyaona akiingia miaka 14, 15, utaanza kuyaona zile tabia, yale mambo uliyomfundisha atakuwa tayari sasa anaweza kuyafanya mwenyewe, aweza kufanya kwa usimamizi mdogo tu. Kwa kipindi hichi si cha kugomba tena, si cha kupiga tena, si cha kutukanana tena. Kipindi hichi kama kafanya jambo silo, unamwita, unakaa naye kitako, unazungumza naye kama unavyozungumza na mtu mzima au unavyozungumza na mtu unayemheshimu. Heshima inaanza nyumbani. Ukiweza wewe kumheshimu mtoto wako nyumbani vizuri, basi hata uko nje mtu akimkosea heshima, mara moja tu atajua huyu ananikosea heshima na hatukubali kukosewa heshima. Lakini kwa katika kipindi hicho wewe bado unaendelea kumtukana, unaendelea kumpiga, kuna nafasi kubwa na uko nje pia akakosewa heshima na akaona ni sawa tu, kwa sababu ikiwa nyumbani anafanyiwa, kwa nini watu wa nje wasimfanyie? Kwa hiyo tujitahidi sana katika malezi na tujitahidi pahali pa kulea tusije tukafunza, na pahali pa kufunza tukaja tukalea. Kama unakipenda kipindi cha Yajua Yaliyojificha, basi usikose kuendelea kunitembelea katika YouTube channel yangu. Assalamu alaikum.
Hii ni Malezi na Asfar. Tunalea watoto, tunajenga taifa.